Dad, come here. Just come, just come, just come. Aki, just come. Guys, Hizi pink lips ni za unatumia lip gloss.
Mbaya. Hebu peleka nini?
Dad, surely this you are a man.
Peleka peleka what?
You have pink lips like that.
Is it a problem?
Imagine he's asking me at yo, can I have your lip gloss? Dad, you know you are like a yes, I'll peleka, but now tunauliza viewers, are these oh no, at 2 days.
Ebu nini? Ebu peleka your bag upstairs. I've seen it there. It's been there for like almost 2 days now.
I came back yesterday.
Yeah. Take it upstairs.
Dad, is the lips.
Danny, let's go.
And my edges today. Who's that?
Sky.
Yes.
Uko aje? We are leaving na Dani. Do you need anything?
At you're leaving what?
Tunaenda na Dani somewhere.
To where?
To the shop.
To the shop to do what?
So, to buy stuff. You need anything?
No.
Oh, you're doing your TikTok thing?
Yeah.
Okay.
Wait, wait, can you buy for me gummy bears?
Okay.
Yeah. The ones which like have a lot of sugar in them. Danny knows that one. Has that thing arrived? Hiyo kitu ya dawa.
Aisha kuja.
So we are going to do a YouTube video on it. Umechukua? Have you taken? Have you opened it yet?
Not yet.
Don't open. I'm going to do a YouTube video. That's why I'm getting ready.
Okay.
Yeah. Okay. That was him.
We guys, wakati Betty Bayo aliweza kutuacha, a lot of people waliingilia wakisema watoto wapewe baba yao Kanyari, ati yo Tash hata anaweza lala na aka kasichana, anaweza kageuza bibi, vitu mingi. But when you go through my videos, nyinyi watu mliniattack juu nilitetea sana Tash. Nilimuita baba mzuri, nilimuita mzuri, nilimsifu kwa kila neno. But at this point, hawa watoto wana deserve kurudishiwa babake ASAP as soon as possible. Kanyari apelekewe watoto wake adeal na wao because Sky is not what we thought she is. We judged Sky wrongly. Tulimjudge in a wrong way. Huyu mtoto haezi ishi na mtu mwingine. Kama imefika mahali ana disrespect Tash kwa kamera, much more can be going on behind the scenes. Itafika mahali huyu mtoto aanze kutolea ndole zake kwa huyu baba mwenye anamuita pink lips, because we know that now huyu mtoto anaelekea ako ile stage ya adolescence. Anaweza fika hata aanze kujifunzia tabia zingine kwa huyu mwanaume, because why is she saying that yeye na Tash wanaombananga lip gloss? Why? Sky na Ndani warudishiwe baba yake. In fact, the only body mwenye hao watoto wako safe around ni Kanyari. Hata kama akuaje, hata mwenda wazimu anapeanga watoto wake, anatembea nao kwa barabara. Kanyari arudishiwe hii mbegu yake, because Sky is very disrespectful and kwa ile direction anaelekea itafika mahali huyu mtoto aforce Tash asahau kwamba yeye ni step father wao, ajiingize kwa viatu za kujiona ni kama anaweza mkatia. Itafika mahali ambapo huyu mtoto atapush huyu baba yake, worst happen. Sisi tuko hapa hatuoni what is happening behind the tent usiku usiku, but itaweza fika siku tuanze kusema Shiru wa Auckland alijua ukweli. Na those people wenye walikataa walikuwa wanasema oh Tash, tutafika mahali tuanze kusema those people were right. At this moment huyu mtoto at you know we are doing, I'm doing makeup ndo tufanye no. Sky na Ndani wapelekewe Kanyari very quickly, very very quickly. Kwa nini huyu mtoto anacommand Tash hivyo? Because when baba yake alikuwa mama yake akiwa hai alikuwa anapost video mingi sana za zake na hawa watoto na Tash. And kwa zile video zote mama yao Betty Bayo ashaipost, in those videos this girl alikuwa anaonekana akiwa very respectful to babake. Video zote utaenda uone through za Betty Bayo na hawa watoto na Tash, utaona that hawa watoto walikuwa na heshima sana. I'm not talking about Dani because till today Dani ni that son.
Acha nimuite his father's son. Yaani ni mtoto ambaye ni mtoto na heshima zake mingi sana. Nakumbuka hata ndani hapendi mambo ya social media and he's still a young boy. Hapendi. Ndani yako na heshima sana. But mahali imefika tangu Betty Bayo atuache, hawa watoto wabaki na Tash. Na Tash hadi akacancel mambo yake ya USA akae na hawa watoto. It's like Sky has seen what she was not supposed to see. Ni kama ameona kitu yenye hakuwa supposed kuona about Tash. Huyu mtoto kugeuka tu, yani afeel ni kama yeye na Tash wanatoshana hivi. There must be something going on yenye macho zetu hatuoni. And I hope Kanyari atafunguka macho. Saa hii na support Shiro wa Oakland namna hii. Sometimes actions speak louder than words. Sky ameona more than he was supposed to see. For me to disrespect, unajua sisi wanawake kuna venye tumeumbwa. Mwanamke hata akiwa mtoto mdogo anadharauingi mtu according to venye umemtreat. If sahi nitakuwa na a male friend, it's my duty to respect huyo mwanaume. Nitamheshimu, nitampea heshima because simjui. But ile time ama ile moment huyo mwanaume atanionyesha, ile time huyo mwanaume atanionyesha a simple clue like this, eti ananitaka, Ama anaweza taka kunikula, ama anaweza taka anything to do with me. Hapo ndo mazoeano huanza, na believe me, trust you me, hiyo mazoeano inakujanga na madharau na kuona mnatoshana, no matter the position yenye huyo mtu ako, inakujanga na kukosana. Sky, hizi video zina speak louder. The way ana command babake huyu Tash, the way anamuongelesha ati you are going to the supermarket, it's like before Tash going outside anafaa kuomba ruhusa kwa Sky. Nile uko na mpenzi wako unamwambia, "Hi babe, you know I'm going here and there and I want to do this." Hiyo ndo situation hao wawili wako. Hiyo ndo situation Tash na Sky wako saa hii. And that's when unasikia eti you are going where to do what? Na anasalimiwa hata asalimiki. This girl is very rude and disrespectful towards Tash. Meaning ameona more than what she was supposed to see. Yeah. Na hii matter inafaa ichunguzwe sana. Wenye mnaona ni kama ni mchezo ati oh, I don't see anything wrong with the conversation, mazi you are mad. Lazima uko na kichwa kichaa kwa akili yako. The relationship between Tash and Sky saa hii inafaa ichunguzwe with a third eye. With a third eye, si macho mbili, macho tatu. Kanyari apeleke watoto wake because whatever it's going on here, it's very big than what we think. Mtoto wa kasichana hawezi kosea babake heshima hivyo bure, haezi bure, haezi. Kwa nini huyu mtoto hajaingiza babake kwa social media hivi wakati Betty Bayo was alive? You remember the day that Sky and Danny took, Sky took Tash to meet Kanyari. You remember how respectful she was towards both men, babake na huyu Tash. Zile video zote wamefanya, do you remember how respectful she used to be kwa hizo videos? What happened? Naongea hivi kama mzazi. The relationship between these two, saa tangu Betty Bayo afariki, hii relationship inafaa ichunguzwe. Heri hata Tash angerudi USA aendelee na kazi yake, Sky abaki na Kanyari. Aende pale afanyishwe content kwa kanisa akigrow wingi, but akiwa kwa mikono safe because baba haezi pita mipaka kwa msichana wake. Watu tumeongea sana tukisemanga oh, Kanyari hata anaweza jikulia mtoto. Bwana, hiyo nayo hawa watoto wako more safe with Kanyari than Tash. Na nimesema hivyo depending na zile vitu mtoto anapost na venye anaongea kwa mitandao. Venye mtoto amekuwa siku hizi tangu mamake aange, it's not normal. Those changes are not normal. Angekuwa kwa Kanyari angemwambia hivyo? No, no, Sky bwana achunguzwe.